Taratibu. Unamwona mwenyewe utambulisho wako uko very clearly. Anatambulisha taratibu. Kisomi kabisa, PhD ya utambulisho. Tabasamu la kutosha kabisa. Hebu jimwemwae, watu wanakuwahi kidogo. Hebu twende taratibu.
Kwa sababu watu wameniwahi, ngoja nami niseme kitu.
Yeah. Yeah.
Ni zaidi ya mke, ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya mpenzi.
Weka maiki mdomoni.
Ni zaidi ya mke, ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya mpenzi. Mnapomwona hapa kamaliza ndala zangu za kutosha. Kwa hiyo
Hebu tupe mbili tatu. Yes, zaidi ya mke, zaidi ya mpenzi. Maana kama hujamtambulisha kuna ka historia fulani hapo, kautamu fulani.
hakika
Kamnato mnato ulikokapata hapo mpaka ukamnasa kwenye ndege. Twende sasa.
jamani, haikuwa kazi ndogo kumpata huyu mtu.
Yes.
Kama unavyojua baba mkwe alipo jamani, nimelipa milioni nyingi, anisamehe.
Na. Akusamee tu baba mkwe.
Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi, ila naamini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe alikusudia nikutane na mtu kama huyu, alisababisha kukutana naye, na mpaka sasa naamua kumtambulisha kama mke wangu, na amekuwa mke wangu wa maisha. Kwa hiyo naamini kwamba nitampenda, nitamjali kwa kila kitu. Naomba niishie hapo, nisiende sana, naweza nikaharibu. Asante.
Unajua bwana harusi una mapozi ambayo hata duniani hayafikiriki. Yaani hata malaika wakifungua pazia la mbinguni wanayakuta yale mapozi yako. Yaani hata mapozi ya kumshika mke nayo ni training jamani, sio? Yaani kule kumshika tu. Wanyakyusa mko?